الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana tulisoma alfaidatu thania, faida ya pili katika fawaid muhimma fi salati ala nabii al-umma alizozielezea Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tukasema kwamba as-salatu ala ali Ibrahim inamkusanya Nabii Ibrahim mwenyewe. Unaposema kama sallaita ala ali Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Ikitajwa ali Ibrahim anaingia pia Nabii Ibrahim mwenyewe. Pia tukaelezea faida nyingine ya ziada inayosemwa na baadhi ya watu katika kuongezea lafdhi la sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sheikh Albani ameelezea kwamba lafdhi la sayyidina halipo katika mafundisho ya Mtume sallam alivyofundisha as-salatu al-ibrahimiyya katika siyagh hizi saba zote tulizozisoma jana, hakuna hata moja katika sigha hizi sayyidina. Kwa hiyo hii ndiyo afdal kubaki Allahumma salli ala Muhammadin bila kuongezea sayyidina. Leo tuna alfaidatu alkhamisa wal akhira, alfaida alkhamisa wassadisa, rabia, alfaidatu arrabi'a. Qala rahimahullah: wa'lam anna an-naw'a al-awwala min siyagh as-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam wa kadhalik an-naw'u ar-rabi' huwa ma 'allamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu an kayfiyati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam. Jua kwamba ile sampuli ya kwanza katika hizi siyagh matamshi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile sampuli ya nne hizi ni katika alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba wake walipomuuliza namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sigha ya kwanza, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Pia Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Haya ni matamshi ambayo Mtume aliwafundisha masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. وقد استدل بذلك أو وقد استدل بذلك على أنها أفضل الكيفيات في الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. Imechukuliwa dalili kwa hilo kwamba hizi ndiyo bora ya namna za kumsalia Mtume صلى الله عليه وسلم.
Haya mawili, matamshi haya mawili ya kwanza na la nne, liannahu la yakhtaru lahum wala linafsihi illa al-ashrafa wal afdal, kwa sababu mtume hakhitari, hawakhitari masahaba wake wala nafsi yake isipokuwa lile tamshi ambalo ni bora zaidi. Wa min thamma sawaba an-Nawawi fi ar-Rawdah annahu law halafa la yusalliyanna alayhi sallallahu alayhi wasallam afdal as-salati lam yabarra illa bitilka al-kayfiyya. Al-Imam an-Nawawi anasema lau mtu akiapa, lau mtu aliapa kwamba naapa atamsalia Mtume sallam afdala salati, bora ya kumsalia, lam yabarra, basi hajatekeleza kiapo chake, illa bitilka alkaifia, isipokuwa kwa namna hizo hiyo aliyoifundisha Mtume sallam, ambayo ni ile ya kwanza na ya nne. Ama hizi nyingine ni sahiha, lakini hizi wamepokea masahaba kutoka kwa Mtume sallam, nafsi ya kupokea, lakini haya mawili Mtume aliwafundisha hasa masahaba wake. Wawajjaha as-Subki biannahu man ata biha faqad salla ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyaqin. Al-Imam as-Subki ameelekeza kwamba mwenye kuleta kwa matamshi haya huyo ndio itakuwa amemsalia Mtume sallam biyaqin, kwa uhakika. Wa kullu man jaa bilafdhin ghairiha fahuwa min ityanihi bisalati almatluba bila shak, na kila aliyeleta lafdhi isiyo kwa hilo basi huyo ameleta kumsalia Mtume kunakotakiwa bila shaka. Liannahum qalu kaifa nusalli alayhi qala qulu faja'ala as-salata alayhi minhum hiya qawluhum kadha, akajalia ile kumsalia kwao ni maneno yao hayo alowaamrisha waseme, qulu allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ذكره الهيتمي في الدر المنضود، ثم ذكر أن المقصود يحصل بكل من هذه الكيفيات التي جاءت في الأحاديث الصحيحة. Makusudio ya kumsalia Mtume hupatikana kwa sampuli hizi zote zilizokuja katika hadithi sahihi. Yoyote, sigha yoyote katika saba hizi yapatikana hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya matamshi mawili ndiyo aula, lakini lolote mtu atakaloleta katika haya inapatikana hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi nikiuliza hapa, sijui nyinyi mwatumia sigha gani katika haya saba? Kuna mtu atumia sigha moja katika haya saba katika nyinyi? Kuna sigha fulani hapa mwatumia au ni kama awamu mwajifanyia tu? Sikiliza Sheikh Albani anaposema, alfaidatu alkhamisa wa'lam annahu la yushra'u talfiqu sighati salatin wahida min majmu'i hadhihi siyagh. Jua kwamba haitakii kuchanganya hii sigha ya sala moja katika jumla hizi ukachanganya na nyingine. Shafahamu? Sasa wengi ni hivyo, sigha la kwanza lachanganywa na la pili, la pili lachanganywa na la tatu, mtu akatoa salamu tu washamsalia Mtume. Wengi ni hivyo. Sasa sisi tulabu ilm tutakiwa tuhifadhi haya, aidha mtu kahifadhi moja, lakini hilo lililokuja, au mbili, sigha mbili, lakini hizi za sahihi.
Manake awamu wao huwa wajisemea tu. Kwa sisi tusiwe kama awamu, tutakiwa tuhifadhi moja katika siyaghi hizi. Wakadhalika yuqalu fi siyaghi at-tashahhud al-mutaqaddima, vile vile husemwa katika matamshi yale ya tashahudi yaliyotangulia. Tashahudi pia sigha zimekuja nyingi, kwa mtu anahifadhi moja, aidha tashahudi ya Ibn Mas'ud au ya Aisha au ya Ibn Abbas, lakini kuchanganya hii na hii sivyo. Yaqul bal dhalika bid'atun fi ddin, Sheikh Albani bali hilo ni uzushi katika dini. Innama sunna an yaqula hadha tara wa hadha tara, sunna ni kusema hii mara nyingine, mara nyingine kusema nyingine. Hizi sigha wabadilisha badilisha kila sala ndiyo sunna, lakini kuchanganya changanya, sigha ya kwanza ichanganywa na ya nne na ya tano na sita, tashahudi moja hiyo hiyo zimechanganywa zote hizi, mchanganyiko haitakiwi hivyo, bal bid'a, yakulu Sheikh Al-Albani kama bayanahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi bahth lahu fi at-takbir fi al-eidain, kama alivyobainisha hilo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika bahthi yake ya takbir fi al-eidain, katika idi mbili. Pia zina siyagh nyingi za takbira, mtu anatakiwa ahifadhi siyagh hizo na kubadilisha badilisha, sio kuchanganya changanya siyagh. الفائدة السادسة، قال العلامة صديق حسن خان في كتابه نزل الأبرار بالعلم المأثور من الأدعية والأذكار، بعد أن ساق أحاديث كثيرة في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والإكثار منه، بعد ya kutaja hadithi nyingi katika fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala safha 161 la shakka fi anna akthara almuslimina salatan alayhi sallallahu alaihi wasallam hum ahlul hadith wa ruwati sunnati almutahhara. Hakuna shaka kwamba Waislamu wengi wanaomsalia sana, Waislamu wanaomsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa hadithi na wapokezi wa hizi hadithi takatifu. Hawa hakuna shaka kwamba ndio mara kwa mara wanamsalia Mtume sallam. Sasa yule rawi qala Rasulullah sallam, rawi asema Allahumma salli wa sallim wa barak ala Muhammad. Unaona kile inapotaja qala Rasulullah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Sasa wanaomsalia sana Mtume sallam ni watu wa hadithi, wapokezi wa hizi hadithi. Fa inna min wadhaifihim fi hadha al-ilmi ash-sharif at-tasliyata alayhi amama kulli hadith, kwani katika kazi zao za ilmu hii tukufu, ilmu ya hadithi, at-tasliyata alayhi, kumsalia amama kulli hadithi, mbele ya kila hadithi, kila wanapopokea hadithi wanamsalia. Shanifahamu? Kwa hiyo wao ndio wanaomsalia sana Mtume sallam kuliko Waislamu wengine, hao wapokezi wa hadithi. Fa inna min wadhaifihim fi hadha alilmi sharif at-tasliyata alayhi amama kulli hadith, katika kazi zao katika elimu hii tukufu ni kumsalia Mtume mbele ya kila hadithi. Wala yazalu lisanuhum ratban bidhikrihi sallallahu alaihi wasallam, ndimi zao zinakuwa majimaji, zinaendelea kuwa majimaji kwa kumtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa kitabun min kutubi sunna wala diwanun min dawawin alhadith ala ikhtilafi anwa'iha min aljawami walmasanid walmaajim walajza wa ghayriha illa waqad ishtamala ala alafi alahadith. Asema hakuna kitabu chochote katika vitabu vya sunna wala diwan katika dawawin za hadithi kwa hitilafu na tofauti ya sampuli zake, min aljawami walmasanid walmaajim walajza na nyinginezo, isipokuwa zote zimekufanya maalfu ya hadithi yamo ndani yake.
Hatta inna akhsaraha hajman kitabu al-Jami' as-Saghir lisuyuti, kidogo chao kwa ukubwa. Hatta inna akhsaraha hajman, kidogo cha vitabu hivyo kwa ukubwa, kitabu al-Jami' as-Saghir lisuyuti fihi 10,000 hadith. Kitabu hiki ndio kidogo kina hadithi 10,000. Hichi ndio kidogo eh. Waqisa ala dhalika saira suhufi nabawiyya, kisia juu ya hilo vitabu vingine vya hadithi za Mtume. Fahadhihi al-isabatu an-najiyah wal jama'atu al-hadithiyya aula an-nasi birasulillahi yawm al-qiyama, kikundi hiki chenye kuokoka, wal jama'ati al-hadithiyya, na kikundi hiki cha hadithi ndio watu bora kwa Mtume wa Allah siku ya Kiyama. Watu wale wahudumu sunna, wanaohudumia sunna, wapokezi wa hadithi, wanaoandika vitabu vya hadithi, la shaka kwamba hawa ndio watu bora kuliko watu wengine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile walivyokuwa wakihudumu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa as'aduhum bishafaatihi sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi, hawa ndio wenye furaha wao katika watu kwa kupata shafaa ya Mtume sallam bi abi huwa wa ummi. Wala yusawihim fi hadhihi alfadila ahadun minan nasi, hakuna yoyote atakayekuwa sawa na hawa katika ubora. Yoyote katika watu hawezi kuwa sawa na hawa, illa man jaa bi afdala mimma ja'u bihi, isipokuwa aliyekuja na jambo bora kuliko hili walilokuja nalo hawa. Wadunahu kharatul qatad, vinginevyo ni kharatul qatad. Hii ni mathal ya Kisuria. Sheikh Albani alikuwa akiitumia sana kharatul qatad, yani maneno ambayo hayana faida. Fahimtu? Idhan hakuna ambaye atakuwa sawa na watu hao wa hadithi katika watu wote, isipokuwa man jaa bi afdala mimma ja'u bihi wa dunahu kharatul qatad. Fa'alayka ya baghi alkhairi, kwa hiyo jilazimishe mwenye kutaka khairi, wa taliban najati bila dhair, na mwenye kutaka uokofu bila madhara, an takuna muhaddithan, uwe ni muhaddith katika maulama wa hadith, au mutataffilan ala almuhaddithin, au ujiingize ingize kwa hawa maulama wa hadithi, ujifanye na wewe ni katika watu wa hadithi, upende hadithi. Wa illa fala takun falaysa fima siwa dhalika min aida taudu ilaika, wa illa vinginevyo hutakuwa, falaisa fima siwa dhalika, hakuna katika isiyokuwa hivyo faida yoyote itakayokurudia. Ndioeleza kisa kinachoelezwa cha Imamu al-Bukhari rahimahullah, sahibu as-sahih, Sahih al-Bukhari. Al-Imamu al-Bukhari alipokufa, kuna mtu aliota, mtu wa mji mwingine ambaye hajui kwamba Imamu al-Bukhari amekufa, akaota, kamuota mtume amesimama. Akamuuliza, ya Rasulullah, mbona umesimama? Akamwambia, namsubiri Imamu al-Bukhari aja. Al-Imamu al-Bukhari namsubiri aja. Baada ya kuamka yule aliyeota, ikawa sasa apige masimu aulizie, hakuna simu, aulizia Imam Bukhari kwani amefariki? Aambiwa Al-Imam al-Bukhari amefariki. Ndio ndoto ile. Ndoto ile kwamba mtume amesimama amsubiri al-Imam al-Bukhari kule kaburini. Kwa nini? Khidmatihi lisunna, jinsi alivyohudumia sunna al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Wa yuqalu anna qabrahu kana yafuhu miski harf, kabri la Imam al-Bukhari lilikuwa likinukia harufu baada ya kuzikwa, watu wanasikia harufu nzuri. Kwa nini? Khidmatu sunnati nabawiyya, wahi. Fahimtu? Kwa hiyo watu bora kuliko watu wengine ni hao watu wa hadithi, kwa sababu wanahudumu sunna za Mtume sallam, ambapo ni wahi, Alafu ni kwamba Mtume saa sallam wamemweka mbele baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya hiyo kazi ya Mtume saa sallam. Na hii yote hii ni taskhiru min Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuihifadhi dhikri yake hii isije ikachezewa na watu, na ndio maana maulama kila wakifa maulama wanakuja wengine na kupambanua hii hadithi sahihi, hii dhaifu, hii maudhu, hii munkar, ili kulinda wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala usichezewe. Yaqulu Sheikh Albani, qultu wa ana as'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alani min haula'i almuhaddithin alladhina hum awla an-nasi birasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Albani anasema na mimi namuomba Allah tabaraka wa taala anijalie katika hawa muhaddithin ambao ni watu bora kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa haqqan Sheikh Albani minhum, kama anavyosema Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahullah, anasema Sheikh Al-Albani yeye sasa hivi anakimbilia wale maulama wa zamani kina Al-Hafidh Ibn Hajar. Jinsi alivyoihudumu sunna Sheikh Albani ni sawa na wale kina Al-Hafidh Ibn Hajar. Sasa hivi watu wanafaidika kwa vitabu vya Sheikh Albani. Hakuna mtu anayesoma hadithi isipokuwa na kitabu cha Sheikh Albani. Hakuna anayetaka kujua hadithi sahihi na dhaifu isipokuwa na vitabu vya Sheikh Albani, kujua hii ni sahihi, hii ni dhaifu. Amefanya kazi kubwa ambayo pengine wengine katika salaf hawakufika kazi hiyo ya kupambanua hadithi sahihi ni ipi, dhaifu ni ipi katika sunan, Sunanu Nasai, Sunanu Tirmidhi, Sunani Abi Daud, zote hizi Sunan Ibn Majah. Sheikh Albani kafanya kazi hiyo ya kupambanua hizi ni sahihi, hizi ni dhaifu, hizi ni sahihi, kazi kubwa. Lakini mubtadia mpaka sasa bado wanamtusi Sheikh Albani, wasivyo na akili, wasivyo na ihsan. Yaqulu Sheikh, walaalla hadha alkitaba min aladillati ala dhalik, pengine kitabu hiki ni katika dalili ya hilo. Wa rahima Allahu al-Imama Ahmad imama sunnah alladhi anshada dinu an-nabiy Muhammadin akhbaru ni'ma al-matiyatu lilfata atharu la targhabanna 'anil hadithi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Sheikh Albani anasema Allah amrahamu alimamu Ahmad imami sunna ambaye alitoa abiyati hizi, dinu nabii Muhammadin akhbaru, dini ya mtume Muhammad ni hadithi. Ni'ma almatiyatu lilfata atharu, bora ya safari kwa kijana ni hizi hadithi, asafiri kwa ajili ya kutafuta hadithi kama walivyokuwa salaf. La targhabanna anil hadithi wa ahlihi, usichukie hadithi na watu wa hadithi usiwachukie. Farrayu laylun wal hadithu naharu, rai ni usiku, rai za watu ni usiku. Wal hadithu naharu, hadithi ni mchana wazi. Lakini rai, maoni ya watu haya ni kama usiku, ni giza. Lakini hadithi za mtume ni naharun, ni mchana. Wala rubbama jahila alfata athara alhuda washamsu bazighatun laha anwaru, pengine kijana hajui athari ya uongofu. Washamsu bazighatun laha anwaru, na jua lilenye kutokeza lina miangaza jua. Wakadhalika sanna lahum ad-du'a fi hadha almustashhid wa ghayrihi, faqala sallallahu alayhi wasallam idha qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu at-tahiyatu lillah. Vile vile amewaekea dua fi hadha at-tashahhud wa ghayrihi, faqala sallallahu alayhi wasallam idha qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu at-tahiyatu lillah, mkikaa katika kila rakaa mbili semeni attahiyatu lillah. Fadhakaraha ila akhiriha, Akaitaja hiyo tahiyatu mpaka mwisho wake. Thumma qala thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha mtu achague katika dua ile anayoipenda. Thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha achague katika dua ile ambayo anaipenda. Baada at-tashahhud ad-du'a, baada at-tashahhud mtu achague dua yoyote anayoipenda aisome baada at-tashahhud. Mafhumu hadha al-kalam? Idhan al-khulasa, Sheikh Al-Albani ameelezea kwamba watu bora au watu Waislamu wanaomsalia sana Mtume SAW sallam ni hao watu wa hadithi, ahlul hadith wa ruwatul hadith. Hawa ndio wanaomsalia sana Mtume SAW sallam, kila wanapopokea hadithi wanamsalia, na jinsi ya kuhudumu sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa ni Waislamu bora kuliko wengine, hawa maulama wa hadith, akiwemo hadha almuhaddith almuasir Sheikh Al-Albani rahimahullah, ni katika wao kama vinavyojulikana vitabu vyake jinsi alivyoihudumu sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alqiyamu ila rak'ati thalitha thumma ar-rabi'a, kusimama kuelekea kwenye rakaa ya tatu kisha ya nne. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yanhadhu ila rak'ati thalitha mukabbira, kisha alikuwa Mtume sallam akiinuka kwenda kwenye rakaa ya tatu hali ya kuleta takbira. Wa amara bihi almusia salatahu, na alimwamrisha jambo hili yule mwenye kuiharibu sala yake. Fi qawlihi thumma sna' dhalika fi kulli rak'atin wa sajda, kisha fanya hivyo katika kila rakaa na sajda. Thumma sna' dhalika fi kulli rak'atin wa sajda kama taqaddam, kisha fanya hivyo katika kila rakaa na sajda. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha qama min alqa'da kabbara thumma qama, alikuwa Mtume sallam akisimama kutoka katika kukaa huleta takbira, thumma qama, kisha husimama. Huanza kuleta takbira kwanza, Allahu akbar, thumma qama, kisha ndio husimama. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi ma hadha at-takbiri ahyana, alikuwa Mtume sallam akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine, ile takbira ya kusimama, ile takbira ya kusimama mara nyingine anainua mikono ile Allahu akbar, ndio anasimama. Wa kana idha arada alqiyama ila ar-rak'ati ar-rabi'a qala Allahu akbar, na alikuwa akitaka kusimama kwenda katika rakaa ya nne husema Allahu akbar. Wa amara bihi almusia salatahu kama taqaddama anifa, alimwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake kama ilivyotangulia hapo nyuma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi ma hadha at-takbiri ahyana, alikuwa Mtume sallam akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine, ili ya kwenda kwenye rakaa ya nne. Pia mara nyingine ilikuwa akiinua mikono. Thumma kana yastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhihi, kisha alikuwa akilingana sawa hali ya kukalia mguu wake wa kushoto, mu'tadilan, hali ya kulingana sawa mpaka kila kiungo kinarudi, kila mfupa unarudi mahali pake, tumanina ile. Thumma yaqumu mu'tamidan ala al-ardi, kisha anasimama hali ya kutegemea juu ya ardhi. Wa kana yu'ajjinu ya'tamidu ala yadayhi idha qama, na alikuwa akifanya taajini, yani akikunja mikono yake kama sifa ya mwenye kukanda unga. Ya'tamidu ala yadayhi idha qama, anategemea mikono yake akisimama.
Wakana yaqra'u fi kulli min ar-rak'atayn al-Fatiha, na alikuwa mtume akisoma katika kila rakaa mbili, kila moja katika rakaa mbili suratul Fatiha. Wa amara bidhalika almusia salatahu, amemwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Wa kana rubbama adhafa ilayhima fi salati dhuhri bid'a ayat, na alikuwa mara nyingine au huenda akaongezea katika salatu dhuhur zaidi ya ayat, kama sabaka bayanuhu fi alqiraati fi salati dhuhur, kama ulivyotangulia uwazi wake katika kusoma katika salatu dhuhur. Kwa mara nyingine ilikuwa akiongezea pia katika rakaa mbili za mwisho baadhi ya ayat. Tutasimama hapa, tutakuja kuendelea kesho inshallah. Alqunutu fi salawati alkhams linazila.